Kushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Kwa kuwa swala la utalii limezingatia zaidi utalii wa mbuga za wanyama, fukwe. Kuna utalii ambao umesahauliwa lakini ni ambao pia ni mzuri na unawagusa wananchi moja kwa moja, utalii wa kitamaduni. Mheshimiwa Spika, mikoa ya Nyanda za Juu Kusini hususani Songwe na hata wilaya yangu ya Ileje tuna vivutio vingi ambavyo vingeendelezwa vingesaidia sana swala hili na wananchi wangenufaika. Tuna ngoma za jadi, tuna mila zetu na desturi, tuna aina zetu za nyumba na mavazi ambayo watalii wengi wangependa kuona, lakini tuna tatizo kubwa, hatuna maafisa utalii katika wilaya zetu, na tumekuwa tukiuliza mara nyingi tutafanyaje tupate hao ili wawezeshe sasa kuboresha hii miundombinu ambayo tunahitaji kwa ajili ya utalii wa utamaduni. Tunaomba sasa serikali tuambie lini watatupa maafisa utalii ambao wamebobea katika masuala ya utalii ili watusaidie katika swala hilo. Asante Mheshimiwa.
Majibu ya swali hilo, wataalamu wa utalii mikoani na mawilayani watapatikana lini?
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Janet Mbene, mbunge wa Ileje, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba kama nchi tumekuwa tukitangaza zaidi utalii wa asili kwa maana ya utalii wa safari, mbuga za wanyama, lakini pia na utalii wa fukwe. Lakini uko utalii wa aina nyingi sana na aina mbalimbali. Na labda nitumie fursa hii kuambia waheshimiwa wabunge kwamba bado katika maeneo yote Tanzania tuna vivutio vya utalii ikiwemo ngoma za asili kama alivyosema, lakini maisha yetu peke yake ni vivutio vya asili ambavyo wageni wangetamani kuja kuona. Mheshimiwa Spika, ushauri wa kuwa na maafisa utalii katika kila halmashauri, nimekuwa nikijibu swali hili hapa mara kwa mara kwamba wakurugenzi wetu wanapoomba watumishi kwenye maombi yao kila mwaka waingize maombi ya afisa wanyamapori na maafisa utalii, kwa sababu hawa ni watu ambao watakuja kusaidia kupromoti utalii katika maeneo ya halmashauri. Kwa hiyo nimuombe tu Mheshimiwa mbunge, tumechukua ushauri wake, lakini niwakumbushe wakurugenzi wote wanapoomba watumishi waingize watumishi wenye taaluma ya utalii na taaluma ya wanyamapori ili kuweza kusaidia halmashauri.